Mambo yanayosababisha watu waliookoka wafe kama watu wengine. Mambo yanayosababisha watu waliookoka wafe au wauawe na kifo kama kinavyoua watu wengine ambao hawana uhusiano na Mungu na hawajui hata neno la Mungu wala hawana Roho Mtakatifu. Mambo yanayosababisha watu waliookoka wafe. Baadhi ya sababu kwa nini watu waliookoka wanakufa kabla ya muda wao. Baadhi ya sababu kwa nini watu waliookoka wanakufa kabla ya muda wao kama wapagani na watu wasiomjua Mungu. Hii sababu zote zimethibitishwa na neno la Mungu na ni halisi. Ukizielewa na ukasema kuanzia leo sifanyi kosa hili na ukayafunga makosa haya yote, unaishi, huwezi kufa. Narudia tena, huwezi kufa. Baadhi ya sababu kwa nini watu waliookoka wanakufa kabla ya muda wao. Ya kwanza ni kutokujua uhalali na haki yao ya kuishi maisha marefu. Kutokujua uhalali na haki yao ya kuishi maisha marefu. Kutokujua uhalali na haki yao ya kuishi maisha marefu. Sababu ya kwanza kwa nini mtu aliyeokoka, mbali ya haya yote niliyofundisha tangu tunaanza Jumatatu hadi leo, bado anaweza akajikuta amekufa tukazika kabisa, tukala pilau. Unajua kati ya vitu vinavyopendeza ni kwamba unakula ubwabwa alafu aliyesababisha ubwabwa hali inaumiza sana. Nilisema hakuna mtu atakayekula ubwabwa kwa sababu mimi nimekufa. Ili iweje? Yaani nyinyi mle pekee yenu alafu mimi mhusika niliyesababisha tukio sipo. Kwenda huo ni udhulumaji. Biblia inasema hutalima mzabibu akala mtu mwingine. Yaani sababishe kifo mle ninyi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo huo ni udhulumaji, siwezi kufa. Kutokujua uhalali na haki yao ya maisha marefu. Kitabu cha Zaburi ya 82 mstari wa 5. Andika Zaburi 82 mstari wa 5. Zaburi 82 mstari wa 5. Zaburi ya 82 mstari wa ngapi nimesema? Zaburi ngapi? Mstari. Aha. Maandiko yanaeleza kuhusu hatari ya kutojua, hatari ya kutojua jambo. Hatari, yani ukiona kitu ukijui hivi, je, ni haki yako kuwa tajiri? Sasa unajua mimi sielewi, lakini unajua yani uko hatarini, uko hatarini kuwa maskini. Hivi mtu aliyeokoka naye anaweza akauawa na jambazi au kibaka. Binti aliyejaa Roho Mtakatifu anapenda Yesu ametoka zake hapa akakutana na wanaume sita wanataka kumbaka, wanaweza akambaka wakaweza. Unajua usiseme hivyo, haya mambo omba Mungu akuepushie mbali. No, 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 no. Kuna Mungu ambaye anaweza akawapiga upofu wa hofu. Si mnakumbuka Sodoma na Gomora? Kitabu cha Mwanzo 19. Wale watu waliokuwa wanataka waingie nyumbani kwa Lutu, wamrawiti Lutu na warawiti malaika. Alichofanya malaika akawapiga malaika mmoja tu, malaika mmoja, sio Bwana, sio Yesu, sio Roho Mtakatifu, malaika. Malaika sio watu wazito kama unavyofikiri. Mbinguni malaika ni wachukua barua, nenda pale kalete hiki, beba hilo kopo weka pale. Yaani malaika ni watu wa kutumwa. Ni wajumbe wa Mungu. Messengers of God. They are not gods, they are just messengers. Yani ni vibarua, ni makuri, ni unaelewa point? Nisipotumia maneno ya hivi hamtaelewa. Yaani ukisikia malaika unafikiri ni vitu, ni majitu fulani. Ni kweli ni majitu kwa mantiki ya nguvu, uwezo na mamlaka, lakini ni wafanyakazi. Sasa malaika mmoja akumuuliza Bwana, Bwana, wanataka kuingia huko kwa Lutu kutubaka. Unaonaje, niwapige na upofu au la? Ruhusa yako. Yeye alitumia uwezo alionao bila kumuuliza hata Mungu. Akawapiga kwa upofu watu wa mji wa Sodoma na Gomora. Wakaanza kutafuta mlango usiku kucha hawaoni. Mpaka asubuhi hawaoni mlango. Tunakwenda sawa sawa. Huyo ni malaika alijisikia. Sasa jaribu kufikiri, wewe unasema aliyemo ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliyemo katika katika ulimwengu huu.
dunia,
Unasema kila siku? Si unasema kila siku? Okay, acha nifanye hivi. Acha hawa ni wachungaji. Ninyi wanne wote simameni. Na hadi pale mpaka kwa mke wa Majaliwa. Njooni nyinyi mbele hapa. Nionyeshe mfano rahisi. Hawa wamejaa Roho Mtakatifu, majina yao yameandikwa wapi? Sema mbinguni.
Sema hawa ni wana wa Mungu. Yesu alilipa gharama kwa ajili yao. Hawadaiwi, sio waovu, hawana nia mbaya. Wote hapa si mnaweza kuongea. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Yesu wewe ni mzuri.
Yesu wewe ni mzuri.
Haya, angalia. Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninataka hawa watoto wako wasiongee. Ni wa kwako, ila ninakuomba Bwana kwa muda huu, kwa sababu ninafundisha neno lako, nataka kulifundisha kanisa kuhusu uwezo tulionao ndani yako. Wote hawa wanawanyang'anya uwezo wa kuongea kuanzia sasa. Haya, semeni neno lolote unalojisikia. Ongeni. Mbona mnatania sio? Hebu ongeeni. Mama Jaribu unatania wewe.
Bwana Yesu.
Wewe umejitahidi kidogo, lakini maana yake jaribu kufikiri watu wote hawaigizi. Mnaweza kuongea. Haya, tuambie nini kilikuwa shida. Unaweza kuongea. Nini ilikuwa shida? Haya, Bwana Yesu ana watoto wako wanaweza kuongea, wote wanaongea hawa. Haya. Ehe, nini ilikuwa shida? Nini watu? Haya, asante Bwana Yesu kwa watu. Ehe, nini ilikuwa shida?
Kuna kitu kinazuia. Nasikia uzito kwenye Yeah.
Kwenye kuongea. Ilikuwa ni shida.
Kuna nguvu ilikuwa imenishika mdomoni.
Huwezi kuongea. Wewe kwa
Nilikuwa siwezi kunyanyua kinywa, nikitaka kusema nahisi kama kuna vitu vinazuia.
Ulimi mzito. Nilikuwa nimeshikiliwa.
Sasa tuulizane, hawa sio waovu. Hawa watu wamejaa Roho Mtakatifu, wamekuja kulisikia neno la nani? Nini kimetokea? Sasa nikuulize swali rahisi. Hao wabakaji wanakuja kubaka. Wewe umetoka zako kwenye uwepo wa Mungu, unampenda Bwana, una appointment nao na huna mpango wa kuharibiwa. Huyo Mungu yuko wapi? Ambao unamwabudu kila siku kwa uaminifu, umejitoa kwake, hutaki dhambi. Yuko wapi huyo Mungu? Sasa sio hiyo tu, hadi nyumbani wangeingia majambazi na bunduki. Unaweza kabisa kuambia rareni mpaka kesho, mtanifuata kituo cha polisi bila wasiwasi. Yaani sio uongo, najua nachosema. Kitu kilichotokea hapa ndo uhalisia. Mfano, hawa watu ili akae chini anahitaji ruhusa yake, lakini kwa mamlaka ya Yesu iliyoko ndani yangu na ndani yako pia, yaani hakuna ambaye hana hii. Hakuna ambaye hana. Mwingine anasema wewe ni mchungaji ndio maana, wewe ni askofu ndio maana, wewe ni kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni kwa sababu umekuwa rafiki wa Mungu muda mrefu, umefanya kazi ya Mungu sana. Hakuna. Kila mtu akiokoka siku hiyo anakuwa mtu maalum. Ukiokoka siku hiyo hiyo, yaani mpaka Mungu amekuandika kwenye kitabu chake cha uzima. Wewe sio mwanadamu wa kawaida tena. Tazameni kwamba ukikosa hela unasema na mimi ni kama wale wengine. Sio kweli, sio kweli. Hakuna mtu aliyeokoka wa kawaida, hayupo. Sasa kwa hiyo hawa watu kuambia kwamba kwa namna ya kawaida kukaa wanakaa kwa amri yao na kwa maamuzi yao, lakini mimi naweza nikawalazimisha wakae miguu, acha kuwabeba, wakae chini. Angalia.
Sasa tatizo ni kwamba tunaishi kwenye dunia isiyoamini Mungu. Yaani tunaona kama Mungu ni hadithi, kwa sababu tangu utoto unasikiaga Mungu, umekuwa unasikiaga Mungu, umefika umri huu unasikiaga Mungu. Kwa hiyo umemzoea Mungu, neno Mungu limetajwa mno mpaka limekuwa kitu cha kawaida. Ukisikia Roho Mtakatifu unafikiri ni ka roho fulani hivi kama maombi. Ukisikia malaika unafikiri kama utani utani hivi. Watu wa Mungu, Mungu yupo. Hakuna kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia ambacho ni hadithi au ni mapokeo au ni maneno matupu. Hakipo. Kila neno la Mungu limethibitishwa, ni halisi, ni halisi. Acha niwaulize swali la msingi. Nakumbuka Paulo alipokwenda kwenye mji unaitwa Efeso. Ni mji gani ambapo alikwenda akamkuta Elima mchawi? Ni mji gani tafadhali? Naam? Anyway, haina haja ya kujua, lakini alikutana na Elima, alikuwa anamhubiria mfanyakazi wa serikali liwali anaitwa Sergio Paulo. Alipokuwa akimhubiria, kumbe kale kajamaa kalikokaa pembeni kashauri kake ni kachawi. Kanajaribu wakati yeye anahubiri neno kenyewe na kenyewe kanafanya tunguli twake chini kwa chini, kanajaribu kumtia moyo wa kutoiamini imani ili asije akamwamini Yesu, asije akaamini Yesu.
Imani.
Yaani ndio lengo lake. Huyu anashindana aamini, apokee neno aokolewe. Huyu mwingine anashindana asiokolewe. Kama ambavyo unaweza ukawa na busy unahubiri huku redioni, alafu na wao wanasema kipindi chake huwa ni saa 3. Wewe unaanza na wao wanaanza. Unaanza watu wanasema badala ya mtu kusikia neno wanasema ana maneno makali. Anasikia maneno makali, asikii neno la Bwana. Kumbe kuna watu kule wanawachochea watu, wanawapampu watu wa mji wasielewe, wasipokee, wasielewe, Vipi watu wa Mungu, amkeni, miguu yenu ina nguvu ya kuwabeba katika jina la Yesu. Amkeni. Unaona? Kwa hiyo huyu anajaribu kumhubiria Injili, huyu anajaribu kumzuia asielewe. Paulo akagundua, kwa sababu alikuwa na karama ya kupambanua roho. Kwa hiyo akagundua ya kwamba kuna mtu sio kawaida. Kwa nini mtu anapinga Injili? Kuna nguvu isiyoonekana ambaye anajaribu kumzuia asifanyeje, asielewe. Paulo akagundua anayesababisha ni fulani. Maandiko yanasema saa ile ile Paulo alimgeukia akamwambia, kuanzia leo hautaona, utakuwa kipofu mpaka pale utakapotubu kwa ajili ya huo ubaya. Tena akumwambia kistaarabu kama mimi, alimwambia mwana wa Ibilisi uyapotoshaye nini? Upotoshaye njia ya Mungu. Alimtukana majina magumu kweli kweli, matusi mengi mengi. Na Biblia inasema saa hiyo hiyo kikamwangukia kiwi, akaacha kuona, akaanza kupapasa. Nisaidie jamani, sioni macho yangu. Hapo kwa hapo. Usije ukasahau huyu ni mhubiri wa neema ambaye kazi yake sisi tunahubiri uzima milele na habari njema. Lakini alikuwa anajua ya kwamba kama ambavyo anaweza akatamka mema na baraka zikabadilisha maisha ya mtu, anaweza akatamka kwa mamlaka ile ile akasababisha uharibifu. Panga lile ile ambalo linaweza likatumika kukata kuni na miti na likasaidia mambo ya nyumbani, ndio ile ambayo inaweza likatumika kuondoa uhai. Nguvu ya Mungu ambayo inaponya ndio ile ambayo inaweza ikaua mtu. Ndio maana mimi wanamhurumia mtu ambaye anaanzisha vita na kanisa. Kwa mfano labda hata viongozi wa serikali au nini na nini, utakufa. Kwa sababu watu wakisema baba ametuchokoza, unakufa. Yaani hata kama hawajui wao wanachokifanya, unakufa kwa sababu wanatumia mamlaka yao kinyume chako. Sio, umenielewa? Ndio maana unaweza kuona tayari makanisa sijui yanaitwa ya kinabii yale yanauaga watu yani, eh? Baba naua mtu, jirani yangu na anakufa. Yaani kweli ni wajinga, badala ya kufikiri namna nzuri ya kuwasaidia wale watu wanaowachukia, wameamua kuwa na wanakufa. Mtu anakomaa na Zaburi yake ya 35, Bwana utete nao wanaoteta nami, Bwana pigana nao wanaopigana nami, uchukue ngao na kigao, inuka unisaidie.
Teta nami. Wanaopigana nao.
Njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia chini, waaibike, wafedheheke wanaoifuatia roho yangu.
Weke. Warudishe nyuma.
Anaomba yale maombi na yanafanya kazi kwa sababu neno la Bwana.
Amen.
Na yeye ni mtu wa Mungu mwenye mamlaka, ni mwana wa Mungu halali. Kwa hiyo sasa, lengo la kufanya kadogo ni kujaribu kuonesha tu, jamani, ulichonacho sio kidogo. Shida yako wewe unataka sijui ufanye jambo gani kwanza kubwa ndio uamini kwamba nguvu unayo. Unaweza ukawa na nguvu lakini hujui kuitumia. Unaweza ukawa na kitu kubwa cha Mungu lakini hujui kukifanyia kazi. Ni sawa na mtu akupe bunduki alafu hujui kuitumia. Ile kwamba hujui kuitumia Jambazi anakuwa na kisu kwa sababu hujui upige wapi ushike wapi. Labda umeishika ikapiga risasi moja pia na ukaanguka nayo. Si umeelewa sasa ndio imekushtua. Eh? Sasa haimaanishi ya kwamba ile silaha haina uwezo. Ni kwamba wewe mtumiaji una maarifa kuhusu silaha. Sasa ndivyo alivyo Yesu ndani yako. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu ndani yako. Una uwezo wa ajabu ambao hujawahi kuutumia. Watumishi wa Mungu awabariki, mnaweza mkakaa. Haya, tuendelee na somo sasa. Okay, kutokujua ndo hatari. Yaani kutokujua ndo kitu hatari kuliko vyote.